الحمد لله الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى. وأشهد أن لا إله إلا الله، هو الذي في السماء إله وفي الأرض إله، ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى، هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء، لا إله إلا هو العزيز الحكيم. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ومعلمنا ومرشدنا محمد عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق، هذا النبي الكريم الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الأطهار وعلى صحابته الأبرار، وارض اللهم عن التابعين وتابع التابعين وعلى كل من يدعو بدعوته إلى يوم الدين، واحشرنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. وقال تعالى: وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutajia sifa za waja wake wema au waja wake bora, kwa sababu sote ambao tumeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sisi ni waja wake, lakini kuna wale ambao Mwenyezi Mungu anawasifu kuwa hawa ndio waja wangu wema, hawa ndio waja wangu bora. Na hii imekuja katika aya tofauti tofauti, lakini hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa ibadur rahman, na hakika waja wa mwingi wa rehma. Akatumia tamko hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kujiita yeye mwenyewe kwa jina moja katika majina yake matukufu ni Ar-Rahman. Ar-Rahman yani mwingi wa rehma, au wengine watafasiri ya kuwa mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Yani hapa ulimwenguni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala habagui baina ya waja wake, wema na wasiokuwa wema, wale ambao wanamtii na wale ambao hawamtii, wale ambao ni wale ambao pengine wanampiga vita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu wote anawapatia neema, neema za uhai, neema za kuwa waweza kuvuta hewa yake, neema ya kuwa miili yao inakuwa ni yenye kufanya kazi. Lau kama mtu apatikana na ugonjwa, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa ameshampa katika mwili wake namna ya kupigana na ugonjwa ule. Yote ni katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akampa na chakula, akampa na maji, akampa na kila kitu ambacho akihitajia katika ulimwengu huu. Yote ni katika neema za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu habagui, humpa kila mmoja katika sisi, isipokuwa Ar-Rahim, yeye ndio mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, ya kuwa ni tu wale wema sasa ambao ndio watapata neema hiyo ya pepo na kupata neema ya yale mazuri ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia wale ambao ni wema. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika hao. Sasa Mwenyezi Mungu akasema wa ibadur rahman, na waja wake wema, waja wema wale wa mwenye mwingi wa rehma. Basi asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asema hao alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, Ni wale ambao wanatembea kwenye ardhi kwa unyenyekevu. Tazama namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sifa ya kwanza akiitaja tu katika aya hizi, anataja tabia njema. Alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, ni wale ambao wakitembea hutembea kwa unyenyekevu, yani hawatembei wao kwa ujeuri, wala hawawi ni watu ambao wenye kuwafanyia watu kejeli, wala kuwabagua watu, wala kuwafanyia watu ujeuri, la, bali ni watu wao ambao ni wanyenyekevu, ambao wao hawana kibri, hawana mambo ya chuki katika nyoyo zao, na ubaguzi wa rangi na ukabila na kadhalika na kadhalika. Yote haya hayamo, na yote yanaingia katika aya hii, kipande hiki cha aya ndogo sana. Na tabia njema ni kitu ambacho kimetiliwa mkazo sana katika dini yetu, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Abu Darda radhiyallahu anhu anasema, ma min shay'in athqala fi mizani al-abdi al-mu'min yawm al-qiyamati min husni al-khuluq. Asema ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuwa hakuna kitu ambacho kitakuwa na uzani mzito siku ya Kiyama kwa mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenye kuamini kuliko tabia njema. Mwenye kuamini, wewe umeamini, waswali sana, wasoma sana Qur'ani, pengine umehifadhi sana Qur'ani, unatoa na zaka, unakwenda na hija pengine kila mwaka, lakini ikiwa huna husnul khuluq, basi mizani yako itakuwa hafifu. Yule atakayekuwa na mizani nzito ni nani? Ni yule ambaye vitu hivi, swala na saumu na hija na zaka, zimemtia yeye katika moyo wake unyenyekevu, na unyenyekevu ule ukawa umempa yeye tabia njema. Kwa hivyo zile tabia njema zako ulizonazo ndizo ambazo zitafanya mizani yako iwe nzito siku ya Kiyama. Kisha akaongeza Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa inna Allaha yubghidhu alfahisha albadhi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamchukia yule ambaye anasema maneno machafu. Yeye hana maneno ambayo ayasema katika mdomo wake isipokuwa maneno ambayo ni machafu, maneno ya kuudhi watu, maneno ambayo yanaleta watu pengine mara nyingine kupigana wao kwa wao au kubughudhiana wao kwa wao. Hata wakati mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa ya kuwa kuna mwanamke mmoja ambaye mwanamke huyo anafunga kila siku na anaswali swala za usiku, aonesha uchaji Mungu wake ulikuwa kiasi gani, lakini anaudhi jirani zake kwa maneno yake makali machafu. Mara shapeteta na jirani huyu, mara shapeteta na jirani mwingine. Yeye kila siku yeye yuko katika heka heka ya kuteta na watu tu pale mtaani. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, innaha min ahli nnar, yeye ni katika watu motoni. Swala na saumu na nini hazifai chochote, kwa sababu tabia zake ni mbaya, tabia zake ni chafu. Na utaona ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mahali kwingi katika Qur'ani, kwa hivyo anataja tabia njema sambamba na zile ibada kubwa kubwa ambazo watu wanaziona hizi ndio ibada ambazo zitatuokoa sisi na Jahannam na zitatutia sisi peponi. Na hapo hapo Mwenyezi Mungu akataja na zile tabia njema pia, kama katika aya Mwenyezi Mungu anaposema, laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibla almashriqi walmaghrib. Mayahudi walipomwona Mtume sallallahu alaihi wasallam amegeuza kibla chake kutoka Baitul Maqdis akawa sasa ameelekea Baitul Haram Makka, walileta fujo kubwa katika Madina. Wakasema ya kuwa vipi huyu siku zote alikuwa akielekea huku Baitul Maqdis, sasa leo amekuwa yuelekea mahali kwengine, kuonesha hii dini ina matatizo. Ati nini? Kwa sababu wao walikuwa wakipatukuza zaidi Jerusalem na Madinatul Quds kuliko kutukuza Baitul Haram Makka, hali ya kuwa Baitul Haram Makka ndiyo nyumba ya kwanza, inna awwala baitin wudhi'a linnasi lalladhi bibakkatan mubaraka, nyumba ya kwanza ya ibada ambayo imejengwa hapa kwenye ardhi ni ile iliyoko Makka, Baitul Haram. Lakini wao wakawa wanaona ya kuwa usawa ati alekee Baitul Maqdis. Na Mtume alifanya hivyo kwa nini? Kwanza alikuwa akielekea Baitul Maqdis kwa sababu ya yale machafu yalikuwa akifanyika Makka. Ilikuwa watu hapo wakiabudu uchi, wakizunguka uchi Baitul Haram, wakipiga makofi na mbinja, Na hapo kulikuwa kuna masanamu idadi ya siku za mwaka, yani masanamu 350 hapo yakiabudiwa. Kwa hivyo Mtume akaona si sawa yeye kuelekea huko, mpaka alipopewa ruhusa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaambiwa fawallu wujuhakum shatra almasjid alharam, sasa lekezeni nyuso zenu upande wa Masjid alharam. Hapo ilikuwa Mwenyezi Mungu akiwatayarisha ya kuwa sasa iko karibu na wakati wa Baitul Haram kurudi katika mikono ya Waislamu, na kwa sasa patakuwa ni mahali safi, pataondoshwa masanamu yale, na patakuwa sasa kukifanywa ibada za kisawasawa. Sasa Mwenyezi Mungu aliposikia maneno yale ya Mayahudi, ndio Mwenyezi Mungu akawajibu kwa aya hii, laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibla almashriqi walmaghrib, wema si kule kulekea upande wa mashariki na magharibi ukafanya hayo ni mambo makubwa sana, ndio mambo ya kutukuzwa. La, lakini wema hasa ni nini? Walakin albirra man amana billah, wema hasa ni kumwamini Mwenyezi Mungu. Nyinyi mwamini Mwenyezi Mungu kweli kweli, mbona mwawakanusha manabii wa Mwenyezi Mungu na mwawaua manabii wa Mwenyezi Mungu na mwavunda ahadi zenu na kadhalika, ambazo mnafanya na watu wengine. Walakin albirra man amana billah, lakini wema ni kule kumwamini Mwenyezi Mungu, wal yawmil akhir, na kuamini siku ya mwisho, wal malaika, na kuamini malaika. Wao walikuwa wakiwachagua malaika, wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anayekuletea wahi wewe ni nani? Akamwambia ni Jibril. Lo, Jibril sisi tuna matatizo naye, hatumpendi. Ala, wampiga vita malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye amemtagua. Basi wao wakifanya ya kuwa hawampendi Jibril, kwa sababu Jibril mara nyingine hupelekea unabii watu ambao wao hawataki, ambao si katika Banu Israil. Basi ikiwa Jibril ndio akuleteaye utume, akuleteaye wahi, basi huyo sisi hatumpendi, sisi huyo tuna vita naye. Kwa hivyo hawaamini malaika, wal malaika wal kitab, na vile vile wanaamini kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanabiyina, na manabii, wa ata almala ala hubbihi, na akatoa mali juu ya kuyapenda mali yake yale. Akawapa nani? Akawapa wa ata almala ala hubbihi dhawil qurba, wale ambao ni watu wa karibu na yeye, wal yatama, na mayatima, wal masakin, na maskini, wa ibn sabil, na vile vile wapita njia, wasailin, na wale ambao ni wenye kuomba, wa fi riqabi, na wale ambao wako katika utumwa, ambao wataka kusaidiwa watoke katika utumwa. Wa aqama as-sala, na wakasimamisha sala, wa ata az-zaka, na wakatoa zaka, walmufuna biahdihim idha ahadu, na wale ambao hutekeleza ahadi zao pindi wanapoweka ahadi. Na haya ni mambo nyeti sana hata kwetu sisi. Kwa bahati mbaya utakuta mara nyingine mtu ataweka ahadi, basi kisha asitekeleze ahadi ile. Ahadi kubwa sana wanaume wanaoitukua wakati wa kuoa. Uzawijuka ala ma amara Allahu bihi min imsakin bima'rufin au tasrihin biihsan. Bwana, wewe tukuozesha wewe ukae na wema na huyu mke binti ya watu huyu, na ikiwa imetokea bahati mbaya kutokana, utokane naye kwa wema. Aitikie naam, lakini hikusha pale pale ile naam. Mpe tu ile binti ya watu. Enda kamtese mtese mtese, kisha baadaye aseme mimi sijui kuata, mimi najua kuoa tu. Manake yale masala aliyosema msikitini ya kwa yeye atakaa naye kwa wema, atokana naye kwa wema, ahadi ile yeye ametupa mbali kwa dirishani, hana haja naye. Haya ni mambo ambayo twayaona yakifanyika kila siku, na mtu huwa haridhiki haya afanyiwe binti yake, lakini yuko tayari kumfanya binti ya watu. Kisha Mwenyezi Mungu akasema vile vile na katika mambo mengine ambayo nimeona sana yako katika mujtamaa wetu, pengine si sana, lakini hutokea mara nyingi mambo kama haya, na yakawa yanatuudhi, na vile vile yakawa kila mmoja katika sisi ameingiwa na kitu katika moyo wake atamani kwa aseme. Huitwa mara nyingine watu wakaambiwa mazishi yatakuwa ni saa kadhaa, watu wakajazana pale kwa mazishi ya mtu kipenzi chao ambao wampenda pale na kadhalika, kukawa kumejawa pale. Ikifika ule wakati sasa waambiwe, poleni, kuna mtu anangojewa kutoka Ulaya hajafika bado, sasa hatujui atafika saa ngapi, kwa hivyo subirini kwa hisani zenu, subirini. Mtu humjui mtu yule ametoka wapi, maskini ametoka mbali kiasi gani, ana majukumu gani ambayo ameyaata kwa sababu ya kuja kuhudhuria mazishi yako. Leo umwambie mtu angoje wakati usiojulikana. Haya ni mambo ambayo yamezoeleka sana katika baadhi ya Ya watu ambao huyafanya basi na kufikiria kama kwamba wale watu wote waliokuja pale wale si muhimu, muhimu ni yule atakayekuja. Utadhania yule atakayekuja labda pengine atakuja kumrudishia roho yule aliyekufa, na ni mtu ambaye aweza kuwa kweli ni kipenzi chake, aweza kuwa ni mtu wake, lakini ikiwa hakujaliwa kuwahi, hakujaliwa, wale ambao wamekuja watafanya ile wajibu. Mazishi yetu ya Kiislamu ni rahisi sana, ni kwa mtu anaoshwa, anatiwa sanda, anaswaliwa, anazikwa. Alhamdulillah, katika miji ya Kiislamu hakuna matatizo hayo ya kukosa watu kuyafanya hayo, lakini hutukuliwa ya kuwa mpaka yule mtu wake yule aweko. Hayo yote yashafanyiwa hayo, lakini yale mengine huwa ya watu aje alie au afanyeje, si muhimu hayo kuliko mtu kuwa umetekeleza hadi yako na kuwa wewe umemsitiri yule maiti ambaye amekufa. Alafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile akasema wasabirina fil ba'sa'i wadh-dharra, na wale wenye kusubiri katika madhara na vile vile katika mambo mengineyo ambayo atapata ya shida. Ulaika alladhina sadaqu, basi hao ndio wale ambao wameamini ni wa kweli. Wa ulaika humul muttaqun, na hao ndio ambao wanamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika aya vingine vile vile, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, nafanyeni haraka katika kutaka msamaha kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa jannatin 'ardhuha as-samawati wal ard, na kutaka pepo ambayo upana wake au ukubwa wake ni mbingu na ardhi. Fanyeni haraka katika kutaka hayo. Kisha Mwenyezi Mungu asema uiddat lilmuttaqin, wametayarishiwa wale ambao ni wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharra, wale ambao huwa wakitoa katika shida, katika wasaa na katika shida vile vile. Wao katika wasaa hutoa, na ikiwa wako katika shida pia hutoa. Hasemi ya kuwa mimi sasa sina basi siwezi kutoa tena, la, bali atatoa pengine kwa kadri ya uwezo wake, lakini atakuwa akitoa vile vile. Kisha walkadhimina alghaidh, na wenye kuzuia hasira zao. Na hili ni jambo ambalo tumeliona namna gani linatuathiri sisi ambao hatushikamani na tabia hii njema, kuzuia hasira. Kila mtu anapatikana matatizo mara nyingine ambayo yanamfanya awe na hasira, lakini kumiliki hasira sasa ndio balaa. Kuna wengi ambao hawamiliki hasira zao, na utakuta mtu yeye kwa sababu ya kuwa hamiliki hasira zake huja akafanya mambo ya hasara kubwa. Moja katika hayo ambayo nimeona sana mimi katika ofisi zetu ni watu kutoa talaka kwa wingi. Utakuta mtu amemwacha mke wake, mara zishafika talaka zile mara tatu, wanakuja sasa kutafuta njia gani sasa watarudiana. Shekhe, ilikuwa ni hasira. Sasa ukipatikana na hasira wewe huna jambo lingine la kufikiria isipokuwa kumata mke wako. Huwezi kusema mimi nina hasira, nitakwenda kutawadha, niswali rakaa mbili, nisome Qur'ani ambayo itanisaidia mimi katika kuondosha hasira zangu. La, yeye hasira zake ni moja kwa moja yeye atoe talaka tu. Na ukiadadisi yale mambo na ukatafuta, utakuta kwa mtu yule ambaye asema ni hasira, yeye alitoa hasira zake ilifika hadi pengine akatoa talaka tatu kwa pamoja, kisha akamfukuza mke kwenye nyumba na akamrushia mabegi yake nje. Sasa hizo ni hasira aina gani? Kweli yaruhusiwa hiyo kisheria? Hizo ni hasira ambazo sasa umekwenda kinyume na aya hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo Mwenyezi Mungu anahimiza katika tabia njema watu ni kumiliki hasira zao. Wewe kweli waweza kuwa na hasira, lakini ikiwa wewe si mtu ambaye waweza kumiliki hasira zako, basi wewe waweza kuleta hasara kubwa, hata waweza kuua haswa. Kwa sababu ya kuwa wewe wasema kisha utasingizia ni hasira. Je, ukiua wewe ukaenda kule mbele ya mahakama utakuwa unasema mimi niliua kwa hasira tu, kwa hivyo nisamehewe mimi nisipatikane na jambo lolote. Na ndio mimi huambia wale watu ambao wanakuja na hizo talaka nyingi nyingi za hasira, nikiwaambia kuwa kama ilikuwa wewe ni nyumba yako hapo umeitia moto, tunaweza tukairudisha nyumba ile ikarudi vile vile kama ilivyokuwa? Haiwezi kuwa. Kwa hivyo maadamu wewe ulikuwa na akili yako timamu na ukatoa talaka yako, hasira si kisingizio. Maadamu umetoa talaka hiyo wewe moja kwa moja huwa imeshapita. Kwa hivyo ni juu yetu tuweze kumiliki hasira zetu, kwa sababu mtu ambaye yeye hamiliki hasira basi ndio mwishowe atafanya jambo la kuleta hasara kubwa kwenye ardhi. Na vile vile katika tabia njema ambazo zimehimizwa, walafina anin nas, na wenye kusamehe watu. Kusamehe Ni pale ukiwa wewe umekosewa, sio wewe ndio umekosa kisha useme kwa ndio wasamehe mtu. La, la. Hii pia ni jambo ambalo utakuta mtu amemkosea mwenzake, basi amwambia tusameheane. Si mambo kusameheana, wewe ndio omba msamaha kwa kumkosea yule mwenzako, lakini hataki yeye kusamehe, maana yake ataka na yule naye aonekane pia ni mkosa. Wewe sema kwa mimi nimemsamehe bwana huyu kwa jambo ambalo sasa, na yeye yule akiwa naye atasema na mimi pia nimemsamehe, basi hapo itakuwa yule aliyekosewa yule ndiye ambaye yeye atakuwa ndiye mwenye kusamehe, sio wewe useme ya kuwa tusameheane, manake kama kwamba yani wewe ulinikosea na mimi nimekukosea, basi tusameheane. Sasa iwe msamaha zimetoka pande zote mbili. Kwanza fanya wewe, ikiwa umefanya wewe basi umeomba msamaha kwa mwenzako, basi na yeye akisema na mimi nimekusamehe, basi hapo itakuwa imekuwa sawa. Na ikiwa wewe mathalan ulimuomba msamaha mtu lakini akakataa yeye kukusamehe, na wewe wajua kweli wewe umemkosea, basi kuna njia zake ambazo zaweza kufuatwa. Watumie watu, mtumie watu watake wakuombee msamaha, na ukiona bado haikufaulu, basi wewe kila ukifanya jambo la kheri, omba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amlainishe yule mtu moyo wake akusamehe. Ukitoa sadaka, toa sadaka ile kwa nia ya kuwa waomba msamaha kwa mtu yule. Sasa utakuwa wewe umejitoa katika lawama mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ikiwa hakukusamehe atakuwa na yeye amekwenda kinyume na aya hii, kwa sababu Mwenyezi Mungu amemwamrisha awe ni mwenye kusamehe. Wallahu yuhibbul muhsinin, na Mwenyezi Mungu anawapenda wale wenye kufanya mema. Ndugu zangu, katika usia ambayo alikuwa akiutoa Luqman al-Hakim kwa mtoto wake, alikuwa akimuhusia mambo kama haya, akimwambia wala tusair khaddaka linnas, wala usiwageuzie watu uso. Yani kuwageuzia uso nini? Mtu azungumza na wewe hapa, wewe ukawa umegeuka huku, yani umeonyesha tavu lako, badala ya kumlekea mtu yule ukamsikiza yale anayozungumza kwa ujeuri. Yani hii ni tabia mbaya pia, ni tabia za kibri, ni tabia za jeuri ambazo pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hazipendi tabia hizo. Akasema vile vile wala tamshi fil ardi maraha, wala usende kwenye ardhi kwa maringo. Inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, Mwenyezi Mungu hampendi kila mwenye maringo, mwenye kujitwaza, yani mtu ambaye ajiona kwa yeye ni bora zaidi kuliko watu wengine. Na Mwenyezi Mungu akasema vile vile waqsid fi mashik, na ukenda nenda mwendo wakati na kati. Mwendo wakati na kati ni upi? Ni ule mwendo ambao wewe huoneshi ya kuwa wewe wamtakabaria mtu. Kuna wengine maanake wakenda katika barabara na kadhalika, basi utamwona vile anavyotoa kifua mbele na anavyoonyesha hasira, basi huyu kama ambaye yuko kwenye vita sasa hivi atapigana na mtu huyu, vile anavyokwenda yani na kutoa kifua mbele na nini na kujiona kwa yeye ni mtu bora sana na yuko tayari yeye mtu yoyote tu amtaaradhi basi apate kupigana naye. Na mara nyingine utaona watu hawa wanaofanya vitendo hivyo mara nyingine huwa ni watu ambao wametumia vitu pengine ambavyo vimewaathiri katika akili zao, lakini wengine huwa si hivyo, tabia yake ni hivyo. Basi yote hayo ni mambo ambayo yakatazwa katika Uislamu, ni katika tabia mbaya. Mtu asende pia mwendo wa kumuonesha ni unyonge, kwani kuna watu wengine maanake wakienda mpaka anaweka shingo hivi mpaka aonekana yeye ni mnyonge, ataanguka sasa hivi, na ni mtu nasiha yake sawa sawa. La, haitakikani Muislamu awe hivyo, hafai Muislamu kuonekana mnyonge. Nenda mwendo wakati na kati, usionekane kuwa wewe ni mjeuri watakabaria watu, bali usionekane wewe kuwa ni mtu mnyonge, bali ni mwendo wakati na kati, mwendo ambao wa kawaida, mwendo ambao watu wakuona ya kuwa wewe ni mtu ambao tabia zako ni njema. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakataa vile vile watu ambao wenye kutoa sauti za juu sana wakizungumza, akisema Mwenyezi Mungu asema waghdhudh min sautik, na Luqman akamuhusia mtoto wake ya kuaweke sauti yake chini pindi anapozungumza na watu, yani sio sauti yake yeye ndio iko juu kabisa, anaonyesha yeye kuwa yeye ndiye mkali sana, yeye ndiye mwenye sauti ya juu sana, yeye ndiye ambaye aweza kutakabaria watu sana kwa sauti yake. La, haifai. Waghdhudh min sautik inna ankara al-aswati la sautu al-hamir, hakuna sauti mbovu kama sauti ya punda, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, kwa sababu sauti ya punda basi hufananishwa na watu wale ambao wana desturi ya kupandisha sauti zao juu ya sauti za watu wengine, ikawa wao maanake watu wengine maneno yao hayasikilikani, asikilikana sauti yake tu yeye yuafyoa.
Haya ni baadhi ya mambo ambayo yamekuja katika tabia njema ambayo tuhusiana ya kuwa tushikamane nayo, kwa sababu kama tulivyosema, tabia njema basi ndio tabia, ndio kitu ambacho kitatufanya sisi iwe mizani yetu ni thaqili nzito siku ya Kiyama, na tuwe ni wenye kufaulu siku hiyo. Katika vile vile hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa, hakika mkamilifu wa iman katika nyinyi ni yule ambaye ana tabia njema. Wa khiyarukum khiyarukum linisaihim, na wabora wenu ni wale ambao ni wazuri kwa wake zao. Jalani Allah wa iyyakum mimma yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum walilmuslimina walmu'minat walmu'minina walmu'minat innahu karimun jawadun karim. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah as-sami'ul basir, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-bashirun nadhir. Allahumma salli alayhi wa ala alihi al-athhar wa ala sahabatihi al-abrar, وارض اللهم عن التابعين وتابع التابعين وعلى كل من يجاهد من أجل لا إله إلا الله إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ndugu zangu Waislamu, katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zenye tabia njema pia asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, laysa minna man lam yarham saghirana wa yuwaqqira kabirana, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, si katika sisi yule ambaye hamrehemu au hamhurumii yule ambaye ni mdogo wetu, wala akawa hamuheshimu yule ambaye ni mkubwa wetu. Hii ni hadithi maarufu ambayo imekuja kwa njia tofauti tofauti, lakini makusudio ni kuwa lau kama hii hadithi yatiwa katika majumba yetu na yatiwa katika mashule yetu na yatiwa katika maofisi yetu, basi hakuna matatizo yoyote yaweza kutokea. Manake yule ambaye ni mkubwa awahurumia wale ambao ni wadogo, na yule ambaye ni mdogo amuheshimu yule ambaye ni mkubwa. Kwa bahati mbaya, kuna mtindo ambao umetokea katika baadhi ya shule, na ndio sababu iliyopelekea katika skuli inaitwa Jamhuri Nairobi kutokea vita vikubwa baina ya wanafunzi, mpaka vita vile vikaitwa kuwa ni vita baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Na si hivyo, bali asli yake nini? Ni maonevu ambayo yanatokea katika baadhi ya mashule. Yaani kuna wanafunzi ambao hujiona wao kwa sababu pengine wako kidato cha nne, basi wakawaonea wale ambao wako katika kidato cha kwanza. Ndipo pale ilipotokea vita, kwa sababu wengine wajaribu kuwatetea wale ambao wameonewa, na wengine wakawa lazima wawaonee wale ambao ni wadogo, ambao ni wadogo zao. Haya ni mambo ambayo ya kuonesha ya kuwa shule zetu zina kasoro kubwa sana, na pengine wale viongozi ambao wanaongoza katika mambo ya ilmu, mambo yale ambayo yataka yatiliwe mkazo hawayatilii mkazo, wanatilia mkazo mambo mengine ambayo hayana maana. Hayo si baadhi, si tu yanayotokea katika maovu, kuna mengine mengi ambayo yatokea vile vile katika maovu. Kuna mabasi ya skuli ambayo yameshikwa, watoto wanafanya vitendo vya ngono ndani ya mabasi, watoto wa skuli. Haya yote yatokana na nini? Bila shaka yatokana na kuwa mafunzo watoto wanafundishwa ni mafunzo ambayo hayana maana. Wafundishe vitabu vile, wasomeshe vitabu ambavyo havina maana. Wale walimu ambao wanawasimamia pengine wawe ni watu ambao hawana maana. Na sisemi kuwa ni wote ambao hawana maana. Mimi pia ni asili yangu ni mwalimu, nimekuwa mwalimu wa secondary school, lakini nimeona kweli kuna walimu ambao wako katika njia sawa na kuna walimu ambao hawako katika njia sawa. Sasa idara ya elimu yataka ifanye bidii katika kujua mambo gani yanafanyika katika mashule, na vile vile wanapoweka vitabu na wanapoweka mikakati katika syllabus na curriculum, basi yawe ni mambo ambayo yatawaokoa wanafunzi wetu na watoto wetu, badala ya kuwafanya wao wawe wachukiana, wawe wanafanya vitendo viovu kama hivyo, vitendo ambavyo ni vya kuleta farakano na kuleta vile vile fikra ambazo za kupigana na kuhujumiana na kadhalika. Kwa hivyo tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie Ya kuwa yanyoke katika shule zetu. Alhamdulillah tuna shule zetu za Kiislamu, lakini hazitoshi. Tuna lazima mara nyingine tupeleke watoto wetu katika shule ambazo si za Kiislamu, lakini tuwe ni ruwaza njema tunapokuwa katika shule hizo ambazo si za Kiislamu, tuwe ni ruwaza njema na tuwe vile vile tuwaonesha watu zile tabia nzuri ambazo takikana tuwe nazo kama Waislamu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبو بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم جميعا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين وأصلح ذات بينهم واهدهم سبل السلام ونجهم من الظلمات إلى النور وجنبهم الفواحش ما ظهر منها ما بطن وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في كل مكان، اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا رب العالمين. اللهم ارحم عبادك المستضعفين الذين شهدوا لك بالوحدانية والذين يقاتلون من أجلك. اللهم انصرهم، اللهم اجعل لهم من كل هم وغم فرجا ومن كل ضيق وبلاء مخرجا. اللهم أهلك الظالمين بالظالمين وأخرج المسلمين من بين أيديهم سالمين. اللهم اصرف عنا السوء بما شئت وكيف شئت إنك أنت على ما تشاء قدير. نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، برحمتك يا أرحم الراحمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.